Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, Inaendelea bado na Surat At-Talaq, na kama tulivyoona baina aya ya 8 mpaka ya 11, namna gani Mola Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano ya miji mingapi ambayo iliyovunja amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na miji hii ambao wamekataa kufuata mitume na kuasi mitume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala waliotumwa, ikawa matokeo yake maangamizi. Fahasabna hisaban shadida, tumehesabu hisabu kali sana. Alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad, Ad Iram, qaum Ad, Iram dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fi al-bilad. Ad Iram hawajaumbwa kama wao, walikuwa mikuza na ujabari na dhulma ilikuwa hali ya juu kabisa. Wa Thamud alladhina jabu sakhra bilwad, walikuwa wakivunja majabali na kufanya majumba yao. Wa Firauna na jeshi lake na jeuri zake na kujipa uungu wa uongo na wengi wengineo, na Qarun na qaumu Hud na qaum watu wa Saleh, Thamud na wengineo. Mwenyezi Mungu ameangamiza kaayin min qarya, vijiji vingapi watu wake waliangamizwa na vijiji vyao. Labda pia kwa sababu imetajwa qarya, kwa sababu mji mzima umeangamizwa, uliobiruliwa juu chini, uliozamishwa kwenye maji, uliokuja kimbunga ukafyeka kila kitu. Subhanallah. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotuambia, umewafanyia hisabu kali duniani kabla akhira. Wahasabna hisaban shadida waadhabnaha adhaban nukra, adhabu kali kabisa, usiweza kuifikiria adhabu kubwa. Halafu kisha ilikuwa wao wamestahiki adhabu hii, wameonja ubaya wa mambo yao waliokuwa wakiyafanya, kwa hivyo wakapata maangamizi, ikawa mwisho wa mambo yao ni hasara tu. Baadaye Mwenyezi Mungu ameandalia huko adhabu kali siku ya Kiyama, adhaban shadidan. Kwa hivyo hapa kuleta maneno haya ni kuwazindua waumini, basi msije mkafanya kama wao. Fattaqullaha ya ulil albab, mcheni Mwenyezi Mungu wenyewe wenye akili. Ya ulil albab alladhina amanu, sifa za ulil albab, ashabul uqul, walioamini, wamepata hidaya, wakahidika kwa hidaya hii, wakaamini. Hawa ndio ulil albab. Enyi wenye akili, tumieni akili zenu. Akili tupu bila hidaya, bila wahi kuteremka na kuahidi, kuwapa, kuonesha njia, basi ni kazi ya bure. Akili haifanyi kitu. Al-aql inahitajia at-tanzil, kuteremka kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu na nasaha za Mwenyezi Mungu na maamrisho ya Mwenyezi Mungu ili pate kuhidika, ikawa wameokoka baadaye. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawaambia waumini, fattaqullaha ya ulil albab alladhina amanu qad anzala Allahu ilaykum dhikra, aya ya 10 ya surati Talaq. Qad anzala Allahu ilaykum dhikra, hakika Mwenyezi Mungu amekuteremshieni dhikra. Dhikra tukisema dhikr ina maana chungu zima, ukumbusho. Neno dhikra kama unavyosema imetajwa mara 268 katika Qurani, na akali yake neno dhikri huwa dhakar wal untha, mwanamume, lakini dhikri kwa kasra dhal kinyume na kusahau, kukumbusha, ukumbusho. Na dhikra imekuja maana chungu zima, kwa maana mwanamme, walaysa dhakaru kal untha, mfano dhakaru mwanamme, na sehemu nyinginezo chache zimetumika neno dhakar, lakini dhikr Bimaana ukumbusho, dhikr kwa ulimi, fadhkurullaha, mtajeni Allah sana, fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, mkiwa mmesimama, mkiwa mmekaa, mkiwa mmelala, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa ulimi. Fadhkurullaha dhikran kathira, mdhukuruni Mwenyezi Mungu sana, wasabihuhu bukratan wa asila. Dhikri maana chungu zima katika Qur'an. Jua kwamba maana neno dhikri kwa maana 268 zilizotajwa, lakini mara chungu zima imetajwa kwa maana mbalimbali, imetajwa maana mbalimbali. Kwa hivyo ukitizama na yote kusudio kwamba kumkumbusha mtu akumbuke, ajue kumtaja Mola wake, na maana dhikr bimaana mawaidha na ibra, mafunzo, kama ilivyokuja wadhkur wadhakir wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, wakumbushe watu, fa inna dhikra, hai Qur'ani yote kumbusho fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Imekuja maana nini dhikra? Yani ukiwacha bilisan tudhkurullah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la zote hizi alhamdulillah, zote hizi ni dhikr bilisan, kumtaja Mwenyezi Mungu. Utajo muhimu sana wa kumtakasa Mola, kwa sababu unajenga alaka nzuri baina yako wewe na Mola wako, unajikurubisha kwa Mola wako ili upate radhi zake. Kwa hivyo dhikri ina play part kubwa sana, role kubwa sana katika maisha ya binadamu, katika kujisogeza na kumridhisha muumbaji wake aliyemuumba. Na dhikra taa pia, fadhkuruni adhkurkum, maana nitajeni na mimi nitakutajeni, sio maana kwa ufupi, sio, lakini ina maana kubwa zaidi, atiuni, adhkuruni bitaa, nitiini mimi, adhkurkum. Mwenyezi Mungu anakutaja kwa nini? Anakupa thawabu, anakupa maghfira, anakupa rehma, na mwisho anakutia peponi. Adhkurkum, si ndio maana yake? Dhikri ya Mwenyezi Mungu itakuwaje juu yako wewe mja? Mja dhaifu, wewe umemtaja Mwenyezi Mungu, unategemea kwa mwingi wa rehma atakupa nini? Adhkurkum bimaana nini? Nakupeni thawabu, nakusameni dhambi zenu, nakuridhisha, kwa sababu radhiallahu anhum wa radhu anhu, na kunaridhisha na mimi nakuwa radhi juu yako na nakufanya wewe radhi juu yangu mimi, na mwisho nitakutia peponi starehe starehe za milele. Kwa hivyo maana pia dhikrun na Al-Qur'an, maana nyingine kama ilivyokuja aya hii, wanasema hii hapa aya ya 10, wanasema kwamba hii bi maana al-Qur'an, qad anzala Allahu ilaykum dhikra, hakika Allah amekwisha kushushieni kwa ajili ya maslaha yenu, ilaykum dhikra, nayo ni Qur'an. Na wengine waliosema kwamba dhikran rasulan, tuache kwanza hapa tuzame dhikri bi maana al-Qur'an. Wa hadha dhikrun mubarakun anzalna, sadaqa Allahu alazim. Aya nyingine hiyo, wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu, na hii ni dhikri mubarak iliyobarikiwa ambayo tumeishusha. Ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun, pia bimaana alquran. Na pia dhikri bimaana kuhifadhi, ihfadhu fi qulubikum, katika nyoyo zenu, kama ilivyokuja nini, khudhu ma atainakum biquwa wadhkuru ma fihi. Hii katika Sura al-Baqara, khudhu ma atainakum biquwa, muhifadhi katika nyoyo zenu. Na pia dhikra anasema maana bisharaf na hishma na kuadhimisha binadamu, aliosema innahu la dhikrun laka ya Muhammad wa liqaumika, sharaf na hishma kwako wewe kwamba imeshushwa kwa lugha yako, lugha ya Kiarabu, lugha ya Quraishi, lugha ya nchi zenu za desert Arabia. Hii dhikrun laka wa liqaumika, tumejalia sisi kutaka kukuinueni baada ya kuwa katika ujahili, katika watu wa chini kabisa katika ulimwengu, tumekuinueni mkawa nini, watu wenye heshima kubwa sana. Kwa hivyo sharaf kubwa mmepata. Wa innahu la dhikrun laka liqaumika fasawfa ta'lamun. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, kuna utajo wenu na sharaf yenu nyinyi.
Katika hichi kitabu. Naam. Na kwamba dhikri pia maanake ni sheria ya Allah, kama hii katika Qur'an, hii Surat At-Talaq, sheria zake na hikma, tumekushushieni hizi hukumu na sheria za Mwenyezi Mungu. Waman aradha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, anikataa sheria yangu akaenda kinyume, akapanga sheria zake za kidunia tofauti kabisa, bali zinapigana vita na sheria zangu nilizozileta, basi mwache siku nitapomfufua, nitamfufua namna gani atajua mwenyewe. Fa innahu lahu ma'ishatan dhanka, atapata maisha magumu. Wa nahshuru yawma alqiyamati a'ma, tutamfufua akiwa kipofu. Tumempa macho ya kutizama sheria zetu akakataa, leo nitamfufua kipofu. Maana kitu gani zaidi kuliko hidayah aliyompa na haki akaikataa? Huko kiyama kuna haki tena? Kuna upofu tu, upofu wa dunia wa kiakili, kule upofu wa kila aina. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Maisha dhanka, maisha magumu. Tazama utulivu unaopata wewe muumini unaoamini maneno ya Mwenyezi Mungu, ile peace unaipata katika moyo wako, una raha unapomdhukuru Mwenyezi Mungu na kufuata maamrisho yake. Katika nyumba kuna kuwa na salama, katika familia, majirani, katika jamii, katika raha tu. Lakini njoo tazama maisha wanaoishi wasiokuwa Waislamu, kwa sababu hawataki kufuata maelekezo haya. Kila aina ya balaa utaona ndani yake, kuanzia katika familia, mtu nafsi yake, wangapi wanajiua kwa kila njia, wana commit suicide. Wangapi hawana raha katika maisha yao, wana mapesa, wana kila kitu, lakini hawana raha, hawana utulivu. Kwa hivyo Qur'ani imeshuka kwamba uifuate sheria zake, ili sheria zile upate maisha mazuri, na baadaye siku ya Kiyama anayetaka kupinga asifate. Waman yu'rid an dhikri rabbih, na mwenye kukaa kapinga dhikri ya Mwenyezi Mungu na sheria yake, yasluku adhaban sa'da, atatumbukia apelekwe katika moto wa kunozidi na kuzidi tu kwa ukali wake. Alquran huwa dhikr, kama ilivyokuja katika maana hii, walqurani dhikr. Kwa hivyo dhikri imeambatanishwa na Quran, dhikr, aya Sad, walquran dhikr, na ni sharaf, na dhikr ni tadhkir, kumbusho. Adhikr huwa alquran, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeteremsha dhikra. Na hiyo aya wadhiha kabisa kwamba dhikri bimaana alquran. Inna nahnu, hakika sisi, nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, na sisi tutahifadhi Qurani hii. Naam, kama ilivyokuja katika aya nyingine, wa hadha dhikrun mubarakun anzalna, wa hadha dhikrun mubarakun anzalna, na hii ndio dhikri iliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe ameibariki. Anzalna, tumeishusha. Kwa hivyo Qur'ani utapoiona kazi yake ni kukumbusha watu kwa jumla, tadhkir linnas, ni kukumbusha watu kwa jumla, kumkumbusha nani? Allah, utukufu wake Allah, kuwakumbusha watu siku ya Kiyama. Kwa nini unasoma Qur'ani kila siku wewe? Ikukumbushe, kukumbusha siku ya akhera, kukumbusha pepo na moto, kukumbusha makemeo makali makali yanayomsubiri mtu binadamu, na kukumbusha kufanya khairat, amal khairat, na tarki almunkarat, kuacha machafu. Inakukumbusha uwe na subra, na kukumbusha takalifu ulizopewa katika ibadati na nini na mengi mengineyo. Hayo yote ni dhikr, mkumbusho. Kwa hivyo ikiwa dhikran kama ilivyokuja katika aya ya 10, qad ahsana Allahu lahu la qad anzala Allahu ilaykum dhikra, hakika Allah amekushushieni dhikra hii, amekuteremshieni ukumbusho. Dhikran rasulan, ukienda nahiyat al-i'rab kwa kinahu na sarf na i'rab, ikiwa dhikran mansuba hapa, alafu ikafuatia rasulan, ukiunganisha. Kwa hivyo kwa atf bayani wanaita hii atf bayani, kwamba inaunganishwa baina dhikran huwa rasulan. Kwa hivyo mtume ni dhikr, Naam, kapewa dhikri, kwa hivyo yeye pia nikumbushe. Ukimwona mtume unakumbuka mengi kwanza, eh? Kwa hivyo wale waliokuwa wakiishi naye, kwa wao walikuwa yeye ndio anatufundisha mambo ya hidayah na kukumbusha mengi. Hata ukitaka kufanya jambo ukaona ule unarudi katika sawabu, unarudi katika akili yako. Naam, katukataza jambo hili tusifanye. Kwa hivyo Mtume sasa rasula hatukatai, eh? Kwa hivyo hii tawil i'rabi rasulan, lakini hasa ukitizama hasa hiya laysa rasulan dhikran zaidi kama ilivyokuwa ni Qur'an yenyewe ni dhikra, ukumbusho wote, kila kilichoteremka, na akapewa mtume atainahu ili nini? Lidhakira nas, sio tumempa ili akumbushe watu. Kwa hivyo rasulan inakwenda sambamba pamoja na dhikran. Kwa hivyo ikiwa mtume, ikiwa dhikri ndio Qur'ani, ikiwa kazi wajibati alizopewa mtume kutekeleza, kukumbusha watu, haya yote yanakwenda, unapata ile maana iliyokusudiwa kwa haya. Wallahu alam. Tamam. Kwa hivyo dhikr ni kumbusho, na binadamu anahitajia kusoma sana Qur'ani ili mkumbushe, imzindue, kwa sababu tunafunikwa na mambo mengi, mambo ya kusahau na mambo kutaka mambo kwa pupa pupa na kutaka dunia na starehe. Sasa inakuja Qur'ani inakuvuta, inakurejesha kwa muda wako, inakufundisha kuwa na subra, inakupa mambo mengi sana, inakukumbusha siku ya akhera. Na kwa hivyo hilo ndio kubwa zaidi, aliman billahi wa bil yawmil akhir. Yule anayewaidhika kwa kukumbuka Allah, kumkumbuka Allah na kukumbuka siku ya akhera, basi hiyo ni tadhkiri kubwa. Naam, Mtume saa sallam mubashiran rasulan, arsala rasulan, amemleta rasulan kwa dhikrihi. Kwa hivyo dhikran rasulan, dhikra arsala rasula, kama kwamba ukiongeza neno arsala, amemtuma rasulan kwa kufikisha ujumbe huu dhikra. Kwa hivyo rasulan hapa kwa wale waliotaka kwamba kuileta maana la dhikra rasulan, labda mahdhufa pa kilma arsala, amemtuma rasulan kwa dhikri hii, ha? Na kuli maana ndio hapo hapo kwa ujumla, maana haitoki nje ya maana iliyokusudiwa. Dhikran rasulan yatlu alaikum ayati llahi mubayinat, akikusomeni aya za Allah, aya ambazo mubayinatin, zinazobainisha kila kitu. Na qiraa nzito pia inakurubia hii mubayinatin, mubayyanat kwa fatha. Wengi katika quraa wamesoma mubayyanat pia. Na mubayyanat maana kubwa, min qibalillah, imebainishwa na kudhihirishwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu. Zimekuwa mubayyanat bimaana zilizowekwa wadhihat, wadhih kabisa, zinafahamika bila tabu, aya zilizokuwa zinafahamika na watu, mubayyanat. Lakini mubayinat yeye mwenyewe Allah alizibainisha, alidhihirisha na kuwafafanulia watu maana ayati mubayinat, ambayo sheria yetu sisi nasema mubayinat. Kwa hivyo rasulan, mtume, yatlu alaikum, anayekusomeeni nyinyi, ayati llahi, aya za Allah, mubayinatin, zinazobainisha. Na nini lengo, nini hadaf, nini kusudio li ila yake, kwa ajili ya nini? Liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihati min adh-dhulumati ila an-nur. Naam, hilo ni lengo kubwa hasa, liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihati, ili kuwatoa wale walioamini na wakatenda mema. Kuwatoa wapi? Minadh-dhulumati, kuwatoa gizani, ila kuwapeleka wapi? Ila nur, kuwapeleka kwenye nuru ya Mwenyezi Mungu, kwenye hidayah. Allahu nuru samawati wal ardh, subhanallah. Kwa hivyo tukitizama maana aya rasulan yatlu alaykum ayati llahi mubayinatin liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihati min adh-dhulumati ila an-nur, lengo la kuteremshwa dhikri hii na lengo la kuletwa mtume kuzisoma na kusomeeni Yale maamrisho ya Allah, lengo kubwa ni kwamba nini? Mlikuwa katika dhulumati. Tumeona Makureshi walikuwa katika hali gani, na iliposhuka Qurani namna gani walivyobadilika. Dhulumat, giza la kila aina, la kufur, la ushirikina, la kukataa, la kutokumkubali Mungu, la kuabudu masanamu, la kufanya mambo ya kila yasiyopasa kufanywa, min almunkarat, hayo yote min adh-dhulumat. Na lengo kwa hiyo liyukhrija nnasa, ili watoe watu na bimaana kwamba nini hapa liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihati, hawa watu wakishaamini wakafanya mema, basi wanapata mwongozo zaidi na dhulumati nur. Tayeb, hapa swala sasa, kitu gani liyukhrija an-nasa liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihati min adh-dhulumati ila an-nur? Hal huwa dhikr liyukhrija an-nas au rasulan liyukhrija an-nas, au zote mbili? Ukitazama aya inasema nini? Qad anzala Allahu ilaykum dhikra, hii dhikra hii liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihati min dhulumati ila nur, au sio? Sio ndio dhikri inaongoza watu? Tayib, hiyo maana moja. Lakini wengine akasema huyu rasulan yatlu alaikum, ambayo ni nzito zaidi. Rasulan akikusomeni nini? Ayati llahi mubayinat. Anapokusomeni ayati llahi mubayinat, basi hizo za kusababisheni liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihati min dhulumati ila nur. Kwa hivyo ukisema ni kwamba rasulan, kwa hivyo hapa inapiga double program, double role hapa inachukua kwamba hii kutoa kutoka dhulumat kwenda kwenye nur kwa alladhina amanu wa amilu salihat, hii dalili ya kuonesha nini? Kwamba inaweza kuwa hii na hii pia, na zote moja. Asli amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kashusha dhikri ya Muhammad wabainishie watu na ili watoke katika upotofu wa ujahil, kuingia katika nuru Islam wapate nini. Kwa hivyo hizi ayat zimekuja liyukhrija alladhina amanu, ikiwa dhikran, ikiwa rasulan, au basi sio maana dhikri tu, inzali dhikr, anzala ilaikum dhikra, sio anzala Allahu ilaikum dhikra, kwa ujumla wote anzala Allah, kule kushusha Allah hii liyukhrijakum, au ukisema dhikri peke yake liyukhrijakum, au yote chukua pamoja, anzala Allahu ilaikum dhikran liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihati min adh-dhulumati ila nur. Hilo moja. Ya pili itakuwa rasulan yatlu alaykum ayati mubayyinat liyukhrijakum. Wallahi zote maana, na kila moja maana nzito kuliko mwenziwe, na yote inakuja lengo ni lile lile, kwamba mkitaka uongofu, mkitaka sirati mustaqim, basi someni. Naam. Kwa hivyo hamna tofauti baina hiyo hiyo, sio liyukhrija an-nas min adh-dhulumat, adh-dhulumat al-jahiliya, ujahil na tasarufat za wote za kuwa watoto wachanga wa kike na kuwa nini na kutokuwapa heshima wanawake na kuwafanya kama vitu tu vinauzwa na kununuliwa na kurushiwa wake za wazee wao na kuni. Haya yote tumeyazungumza jana. Haya ni madhulumat, watu walikuwa wakiishi katika ujinga, kumejaa wizi, kumejaa uongo, kulewa na nini, na mambo mengine kupiga ramli na haya yote yalikuwa yamejaa. Taib dhulumat bimaana hal kana ahli jahiliya yaishuna fi dhulumat, katika giza walikuwa wanaishi, walikuwa hawana makandili, hawana mishumaa, hawana vibatari, umeme taban walikuwa hawana, lakini wakiishi kweli katika giza. Lakini giza hapa nini bimaana nini mustaara, sio sema hii istiara, au sio? Giza dhulumat, istiara ya kufr wa ilhad, kutokuamini kwamba yupo Mungu, wa shirk, na kuwa agnostic, yani hajui yupo hayupo Mungu yote katika hiyo, kwa sababu huna hidayah. Ikiwa huna hidayah hujui uende wapi, umepotea tai, uko katikati ya jangwa, hujui unaenda wapi. Agnostic, watu aina hiyo hawaamini yupo Mungu, hakuna Mungu, wala sijui ukweli uko wapi, anabakia katika nini, kutangatanga, wala hajui anakwenda wapi. Kwa hivyo hizi zote ni aina dhulumat. Alafu inashuka ayat, fanyeni hivi, fanyeni hivi, msifanye hivi, si mnapata nuru. Na dhulumat muabbar biljam' plural, kwa sababu giza viko aina nyingi, hivi falsafa nyingi sana za kuwapoteza watu.
Tumeona falsafa nyingi, socialism na communism na capitalism, ism zote ziko walakini njia ya nuru huwa lislam, inna dina inda Allah lislam. Kwa hivyo ukitizama utaona kwamba adhulumat aljahiliya wanur nuru lislam, liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihat, walioamini na wakafanya mema bado wanahitajia ukumbusho, wanahitajia dhikra iliyoshushwa, wawe wanasoma kila mara, wasije wakaja wakateleza, maana ukisahau ukiwacha imani inapungua. Kwa hivyo daima wanataka alladhina amanu wa amilu salihat, wanataka kukumbushwa, dhikra, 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 ili nini? Abakie siku zote katika nini? Katika nuru. Kwa sababu kama unavyoona, ikiwa Qur'ani haisomwi, sheria zake hazijulikani, hukumu zake hazijulikani, imani inapungua, watu wanaanza kupotea. Kwa hivyo kuna haja ya kutajua nini, liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihati min adh-dhulumati ila an-nur, katika ushirikina, katika mambo ya upotofu, mambo ya nini, mambo ya uchawi, mambo mazingaombwe ya kiasi na maana, hayo yote yanawekwa sawa. Msiogope ila Mwenyezi Mungu mmoja tu. Kwa hivyo hii pia katika baadhi ya dhulmu ya mengine, mambo mengine, ashirki al-khafi, shirki iliyojificha. Qur'ani inakubainishia ayati mubayinat, ayati llahi mubayinat, zinabainisha kila kitu, ili siku zote unajua njia unayopita, la hii sio, pita hii, hii njia ndio yako, na hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii njia yangu iliyonyoka ifuateni, wala tattabi'u subul, msifate njia mbalimbali zikakupotezeni mkatoka katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo min adh-dhulumati ila nur wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan. Hapa sharti kubwa kwamba al-imanu billah inataka lazima al-amal salih. Al-amal salih, amali njema kama haijaambatana na imanu billah basi haina maana. La iman bila amal salih haifai, wala amal salih bila iman haifai. Lazima ziende pamoja, kwa sababu hapa Mwenyezi Mungu al-asr innal insana lafi khusr, yuko katika hasara, illa alladhina amanu wa amilu salihat. Halafu mengine yanafuata, tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr. Kwa hivyo mtu akasema, ah bwana, mimi mtu wa kheri, mtu wa salama, sina ugomvi, sina chote, nafanya mema. Taibu imani, je, muamini Mwenyezi Mungu? La, hilo liweke pembeni. Mimi mtu mwema katika society, katika jamii, naishi kwa salama na amani. Kuna ubaya gani hata lazima niende motoni? Na unalewa, unalewa, unashiriki. Subhanallah. Sasa hebu niambie, hiyo imani billahi maana nini? Umwamini kwamba hakuna anastahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah, na kumtii kila amri yake na kujiepusha kila na katazo lake. Taib, ikiwa anakuambia amri yake, sali, funga, fanya hivi na wewe ufanye, amali ziko wapi? Hakuna. Katika jumla ya taa ndani yake imo maana kwamba tekeleza maamrisho yake. Sasa wewe hutaki kutekeleza. Kwa hivyo amali salih inakwenda sambamba pamoja na iman, lazima ziende pamoja na iman. Kwa hivyo man yu'min billahi wa ya'mal salihan yudkhilu jannat, atamtia peponi tajri min tahti al-anhar, atamtia peponi katika bustani zipitazo mito kati yake. Taibu, huyu mtu wa man ya'mal, yule ambaye mwenye kufanya saliha mema, mtu mmoja au wengi? Mmoja. Wa man ya'mal, yule mwenye kufanya salihan, yudkhilhu, hu mmoja wala wengi? Mmoja. Yudkhilhu, anamtia katika ni jannati tajri min tahtiha al-anhar, iwe nini? Khalidan fiha, kai milele. Mbona kuja khalidina kwa jamaa khalidina? Tupofika peponi la atakuta wengi wenzake wanamsubiri, wampokee, wamshindikize, waende pamoja, wote pamoja nao khalidina fiha. Tazama uslubu inatoka min mufrad ila jam'u wa min jam'i ila mufrad, from singular to plural, plural to singular, kwa kila moja na maana yake. Wallahu a'lam. Khalidina fiha, kukutana wenziwe waingie milele humo, khalidina fiha abadan, milele ya kudumu, hasa wadumu milele. Kad ahsana Allahu lahu rizqa, Allah amekwisha mpa riziki nzuri. Ahsana Allahu lahu rizqa, na riziki kila kitu, kuipata pepo na kuepushwa na moto, na riziki ikiwa duniani, ikiwa akhera, akupa akili, kukupa watoto, kukupa kila kitu, riziki Mwenyezi Mungu amekuruzuku.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amekufanyia wema pindipo nani huyo? Ahsana Allahu lahu, ahsana Allahu amemhasinishia, yani amemfanyia wema lahu special kwa ajili yake hii riziki. Kwa nini? Kwa sababu kamtii Mwenyezi Mungu. Nani? Si mtu yoyote huyu, huyu yule nani? Waman yu'min billahi, waman yu'min billahi wa ya'mal salihan, al-iman mal amal salih. Kwa hivyo yule ndiyo Mwenyezi Mungu atampa pepo, atampa riziki nzuri nzuri. Hivyo kusudio katika haya. Wallahu aalam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.